Nataka kichwa cha Yohana kwenye sinia jumbe 8. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Hapo zamani za kale katika nchi ya Uyahudi alitokea jamaa aliyekemea maovu na ushenzi bila kujali nani kaufanya. Alihubiri kwa ukali bila kubembeleza. Na mzungumzie Yohana Mbatizaji aka Sauti ya Nyikani, mwanda mapito ya Bwana. Yohana aliposikia mfalme Herode anachepuka na mke wa mtu, alimchana hadharani aache mambo ya hovyo. Halafu mchepuko wenyewe ni mke wa kaka yake Filipo, lo, shemeji mtu kitandani. Kweli hainaga ushemeji, wanakulaga limba manifongo muuza mitumba. Wakenya wanakwambia ama kweli fisi iko all over. Yohana alionekana nongwa kwenye raha za Herode na mchepuko wake. Akataka kumuua lakini alihofia watu maana Yohana ni nabii, halafu alikubalika ile niguse tunuke. Herode akamuundia zengwe mtumishi wa Mungu akanaswa. Akafichwa gerezani ili Herode na Herodia waendelee kula haramu. Yohana akiwa jela, mfalme aliandaa birthday ya kufa mtu pale ikulu, kulikuwa na masontojo ya kila aina. Vingunge wote wa nchi walikwenda ikulu kula na kunywa vya walipa kodi bila huruma. Siku hiyo Zuchu wa Uyahudini alikuwa Salome binti wa Herodia. Kaslay queen fulani vya amazing. Kalipanda jukwani kutumbuiza. Binti alinyonga, ukumbi wote ukaitika kwa kelele na shangwe zisizokuwa na mpangilio. Salome alinyonga, akanyonga, mfalme Herode akatekenyeka hadi akaropoka. Wa! Sema chochote unachotaka mrembo nikupe, hata kama ni nusu ya mali za ufalme wangu sema. Chezea raha weye. Kaslay Queen kakakimbilia kwa mama yake Herodia, mchepuko wa Herode kakauliza. Niombe nini mama? Muombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Binti akarudi kwa mfalme akinyonga, akamwambia, nataka unipe sasa hivi kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sinia. Herode akashtuka, akajuta sana. Lakini hakuweza kumkatalia kwa kuwa alikuwa miapa mbele ya wageni wake na hakupenda kuvunja ahadi yake na kumkwaza mtoto wa mchepuko wake. Akaagiza mlinzi wake mara moja alete kichwa cha Yohana. Yule mlinzi akaenda gerezani akamkata Yohana kichwa kwa maelekezo kutoka juu. Akakileta kwenye sinia akampa binti. Binti akapokea na kumpatia mama yake, mama akafurahi lo, mapenzi ni shenzi kabisa. Basi wanafunzi wakaja kuchukua mwili wa mwanafunzi mwenzao Yohana na kwenda kuuzika. Walipompasha habari Yesu, Yesu hakusema kitu, Yesu alihuzunika tu, kisha kainuka na kwenda zake faraga. Unajua hata sikumuelewa Yesu kabisa siku hiyo. Hata Yohana mwenyewe hakumuelewa ujue. Maana alitabiri kwamba anakuja Masia kuwashughulikia walevi, wazinzi na kuwafungua waliofungwa. Lakini cha kushangaza kasikia Yesu anakula na washenzi, anasalimiana na washenzi, anawaponya na kuwahurumia washenzi. Lakini kibaya zaidi hakumtoa Yohana gerezani hadi akakatwa kichwa. Ni fupi lakini tamu. Ujumbe wa kwanza. Ukweli una gharama, ndio maana wahenga walisema ukishasema ukweli kimbia. Tatizo ukikimbia watu hawatakuamini, ndio maana hata Socrates enzi zile anahukumiwa kifo, wanafunzi wake walifanikiwa kumtorosha lakini akakataa. Akachagua kufa kuliko kukimbia ukweli. Ujumbe wa pili. Usipoteze muda kushughulika na wanaoua mwili ili kuuficha ukweli, hao ni wajinga kwa sababu kuzuia ukweli kwa kumua mtu ni sawa na kuziba shimo la panya kwa mkate. Hata panya watakucheka. Mungu hashughuliki na wajinga, ndio maana alimpuuza Herode kumtia ndani Yohana na kumkata kichwa. Sio Yohana tu. Wapo watumishi wengi waliouawa kikatili na Mungu hakuingilia kati. Matayo alipigwa panga huko Yabeshi Ethiopia baada ya kuonyesha imani kali juu ya kanisa la Kristo. Panga lilimsababishia kidonda kilichopelekea kifo chake. Yakobo alitupwa kutoka juu kabisa ya mnara wenye urefu wa mita 100 baada ya kugoma kumpinga Kristo. Walipogundua hajafa alimtwanga mawe hadi kifo, Mungu anawachora tu. Bartolomayo alipigwa fimbo hadi kufa baada ya kugoma kuacha kumuhubiri Yesu. Tomaso alipigwa mshale huko akafa huko Chennai, India, akiwa safarini kwenda kuanzisha kanisa la Mungu.
Unaweza kuona pamoja na vitisho kibao, lakini neno la Mungu linaendelea kuhubiriwa. Ujumbe wa tatu. Moja ya kazi ya watumishi wa Mungu ni kusema ukweli na kukemea uovu unaoendelea katika nchi. Yohana amekatwa kichwa kwa sababu ya kumwambia mkuu wa nchi ukweli. Wewe, fisadi ya kisali kwako unabadilisha mahubiri usimkwaze. Unamuonea aibu. Ukinionea aibu na mimi nitakuonea aibu, asema Bwana. Ujumbe wa nne. Madhara ya kuishi kwa kuwafurahisha watu ni hatari sana, kwani wanaweza kukufanyia zengwe uue. Herode ameua ili kumfurahisha binti mkata viuno bure kabisa. Ujumbe wa tano, tupokee ushauri wa wazazi wetu kwa tahadhari kubwa, maana unaweza kujikuta umerithi adui wa mzazi wako ikala kwako. Unamchukia mama yako kwa sababu baba amekwambia, unamchukia baba yako kwa sababu mama kakwambia. Binti Herodia aliponzwa na ushauri wa mama yake aliyekuwa adui wa Yohana. Ujumbe wa sita. Hauwezi kuondoa kero kwa kutumia kero. Herode aliondoa kero ya kunyoshewa kidole na mtumishi wa Mungu kwa kumkata kichwa. Matokeo yake yeye na mke wake wakafukuzwa na kwenda kufia Ufaransa. Ujumbe wa saba. Unapokuwa na furaha sana, usitoe ahadi maana utajuta kama Herode alipata shida pale alipoombwa kichwa cha mtumishi wa Mungu. Hizi ndio za kwenye mapenzi. Ukikutana na unayempenda utajilipua na ahadi zisizotekelezeka na kuishia kujilaumu. Utasikia nitakununulia gari na wakati hata baiskeli huna. Ujumbe wa nane. Tujenge utamaduni wa kuhudhuria mazishi na misiba, maana leo kwake kesho kwako. Wanafunzi wote walishiriki katika mazishi mwanafunzi mwenzao Yohana Mbatizaji. Sasa kuna watu kwenye mazishi hawaendi, wakienda hawali chakula. Hawasimami kwenye vumbi na wapigwi na jua, wanavaa miwani meusi na kukaa chini ya mti wakipiga stori nyingine kabisa huku wenzao wanazika. Hii sio poa. Ofa ya leo. Arusha Bukuteni kwa M-Pesa 0753665484. Denis Mpagaze kurushia vitabu vyote vitano vya ukombozi wa fikra, Maisha ni kutafuta si kutafutana, Viongozi wanaoishi baada ya kufa, Wasomi huru gerezani na ukombozi wa fikra za Mwafrika. Ukitaka hadi kopi tembelea City Max Bookshop Iringa 0753 690907. City Max Bookshop Dodoma 0753 690907. Tabora 0765052507. Tanga 0627186623. Songea 0753 665484. Biharamulo 0753383461. Mtwara 0786408811. Dar es Salaam 0756094875. Mbeya 0744241744. Kahama 0767872191. Tunduma 0769634248. Katavi 0762255463. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne 21. Mimi naitwa Ananias Edgar. Lakini pia hata tukiwaambia watu kwamba Former Entertainment Media Company Limited tunatengeneza company profiles, kuna wengine hawataelewa, lakini umuhimu wake ni mkubwa sana. Hivi unajua kwamba bila company profiles ni vigumu sana kupata tenda na ukiomba hupati. Kwa sababu makampuni mengi au taasisi huwa wanaangalia sana company profiles na sio bla bla za maneno. Sisi tunatengeneza, hebu tupigie simu kwa namba, anza na alama kujumlisha 255 22 270 13 93. Tupigie kwa huduma hiyo, lakini pia hata huduma za matangazo mbalimbali ya sauti au video tunatengeneza, lakini pia makala mbalimbali za maharusi masherehe tunatengeneza, lakini pia hata huduma za UMC pia tunatoa. Na mimi siku hizi wananiita MC Ananias Edgar. Karibu sana.